Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Kiislamu. Katika kipindi chetu cha leo tutajifunza kuhusu Uislamu na dhana ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Uislamu ni dini, na ndiyo dini ambayo ameiteua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndio mfumo wa maisha ya binadamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini iliyoteuliwa na Mungu. Wa raditu lakumul islama dina, katuridhia sisi Uislamu kuwa ndio dini yetu. Na wale ambao wanafata dini ya Kiislamu wanaitwa ni Waislamu, almuslimun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaita Waislamu kwa jina hili. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Kwa hivyo yeye ndiye aliyetuita tangu alipomuumba binadamu wa kwanza Adamu alayhi salam, na mpaka kufikia kwa mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa kuwa sisi Waislamu tunaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiyo Mungu wa Waislamu ana hikma, ana busara. Kwa hivyo kila analolifanya analifanya kwa hikma na busara. Basi tufahamu fika kwamba vile vile uteuzi wa Mwenyezi Mungu wa jina hili Al-Muslimu, Al-Muslimun, Al-Islam vile vile ni uteuzi uliotokana na hikma na busara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikuwa tu bila hikma. Sasa nini maana ya Uislamu ambao unatokana na neno la Kiarabu al-Islam kwa maana ya Uislamu? Uislamu maana yake ni amani. Kwa hili neno al-Islam lina maana ya as-salamatu, al-amnu, ni salama, usalama, amani. Kwa lugha ya Kiingereza ni peace. Kwa hivyo tunaposema al-Islam, Uislamu, huwa tunasema usalama, tunasema amani. Kwa hivyo ukisema dini ya Uislamu, maana yake ni dini ya amani, dini ya usalama. Hii ndiyo maana yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipouita Uislamu kuwa ni Uislamu, kwa maana ya kuwa ni dini ya amani, ni mfumo wa amani, ni utaratibu wa maisha unaoleta amani, alikusudia makusudio makubwa kabisa katika kuupa Uislamu jina hili. Kwanza, Mwenyezi Mungu alipomuumba binadamu anamfahamu na kufahamu tabia zake kabla hajamuumba. Na anafahamu fika kwamba binadamu kwa maumbile aliyomuumba nayo Mwenyezi Mungu atakuwa ni chanzo cha migogoro na kutokuwa na amani katika ardhi hii. Hilo analifahamu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba binadamu. Na malaika walipopewa taarifa na Mwenyezi Mungu Kwamba Mungu anataka kumweka kiumbe huku katika ardhi hii, katika dunia hii, anataka kumweka mwakilishi binadamu. Malaika walishtushwa na wakamwambia Mwenyezi Mungu pindi alipowaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitamuweka, ni mwenye kumweka katika ardhi hii, katika dunia hii nitaweka mwakilishi wangu atakayeishi katika dunia hii. Malaika walisema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wakamuuliza Mwenyezi Mungu, je, unataka kumweka katika ardhi hii, katika dunia hii, man yufsidu fiha, atakayefanya uharibifu ndani yake, wa yafsiku ad-dima, na akamwaga damu, manake akaondosha amani na utulivu. Je, haitoshelezi kwamba sisi tunakusabih na kukuhimidi, kukutaja wewe kwa kushukuru, kwa kukusifu? Halitoshi hilo Mwenyezi Mungu? Mungu hakukanusha kauli ya malaika, na kwa sababu ukweli halisi ndio huo wa binadamu ambaye tunamuona leo hii. Bali inatosha tu kwamba watoto wa Adamu wawili walivunja amani. Qabil akamuua ndugu yake Habil, na Habil alikuwa ni mpigania amani, na akamwambia ndugu yake, ikiwa utanyoosha mkono wako, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani, ikiwa utanyoosha mkono wako uniue, basi mimi sitonyoosha mkono wangu nikuue wewe, kwa sababu inni akhafu Allah rabbal alamin. Ili mradi misdaqu katika masadiq, kielelezo katika vielelezo vya kauli za malaika kilionekana kwa watoto wa kwanza kabisa wa Adam, Qabil kumuua ndugu yake Habil. Kwa hivyo Mungu hakukanusha kwamba binadamu ana tabia hiyo ya kuvunja amani, kufanya vurugu, kufanya mauaji, kusababisha vita. Hakulikanusha hilo. Na hali halisi, uhalisia wa maisha ya binadamu tangu waumbwe mpaka leo hii ni maelfu ya vita vikubwa, acha vita vidogo vidogo ambavyo vimetokea katika historia ya binadamu. Empire nyingi sana zimesimama kupitia vita. Na kuna watu ambao wanaitwa katika historia ni makonkara, wavamizi, kina Napoleon, kina Alexander na wengine wengi katika historia. Hao walikuwa ni wavamizi wa miji, wa nchi na kuzitawala. Qur'ani vile vile imejaa visa vingi sana vya mapambano. Ghulibati rumu fi adna al-ard, vile vile kuhusu ashabul ukhdud, namna walivyofanyiwa, na visa vingi sana vya mapambano baina ya binadamu kwa binadamu. Kwa hivyo uhalisia wa maisha ya binadamu yenyewe unaonesha kwamba binadamu amekuwa ni chanzo cha vurugu, amani na kutokuwa na utulivu. Na Qur'ani yenyewe inathibitisha kwa kusema dhahara alfasadu fil barr wal bahr bima kasabat aidi nnasi, uharibifu umedhihiri, umejitokeza, unaonekana baharini vile vile na barani, katika ardhi, kwa sababu ya mikono ya watu. Binadamu kuua binadamu wenzake kwa njia za kinyama. Acha vita vidogo vidogo ambavyo vimetokea baina ya koo na koo, kabila na kabila. Ndani ya kabila moja koo mbalimbali zinapigana, kupigania ardhi, kupigania rasilimali, wafugaji na wakulima, sijui wafanyakazi na serikali, familia moja kupigania ufalme na utawala. Hivi ni visa ambavyo vimejaa katika historia ya binadamu. Sasa Mwenyezi Mungu anafahamu sifa hii ya binadamu kwamba ni mtu wa mapambano, ni mtu asiyekuwa na subra, ni mtu asiyekuwa na utulivu. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuwa anafahamu hili, akateua dini na akaipa dini hiyo jina, kwa maana ya kwamba iwe ni dini ambayo itakuwa ni balozi wa amani, atakayeleta amani katika ardhi hii. Maisha ya raha na utulivu hayawezi kupatikana kama hakuna amani. Kwa hivyo amechagua Uislamu huwa kuwa ni amani, ni dini ya amani, na jina likapewa kwa maana ya amani, ili iwe Uislamu na Waislamu ni mabalozi wa kupeleka amani kwa binadamu wenzao na kuieneza katika ardhi hii, ili watu waweze kuishi katika hali ya utulivu na waweze kupata kheri ya dunia na akhira. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, mwenye kutaka thawabu za dunia basi Mwenyezi Mungu ana thawabu za duniani na akhira. Kwa hivyo hii ni moja katika hikma za Uislamu kuitwa kuwa ni Uislamu. Na hii ni kwa sababu Uislamu wenyewe, content ya Uislamu, maudhui ya Uislamu, kile kinachobebwa na Uislamu, taratibu zake zote, sheria zake zote, kanuni zake zote zinabeba amani ndani yake, zinatuma ujumbe wa amani ndani yake, zina vyanzo vya amani ndani yake. Kwa hivyo kila mmoja atakaposhikamana na Uislamu sawa sawa, atakuwa ni amani kwa mwingine, atakuwa ni sababu ya utulivu kwa mwingine, ni sababu ya upendo kwa mwingine. Kwa hivyo Uislamu ni amani yote kwa ujumla, amani katika vipengele vyote. Sasa amani tunayoizungumzia katika Uislamu iko katika pande mbili, kwa sababu baadhi ya watu wanaweza kudhania kwamba maana ya amani ni kule kutokuwepo na vita. Tabani hiyo ni sehemu katika amani, kwamba hakuna vita basi watu wako katika amani. Lakini Uislamu unakwenda mbali zaidi katika kuielezea amani. Kwa hivyo kuna amani ya mtu binafsi na kuna amani ya jamii. Bila shaka kutokuwepo na vita ni amani kijamii, na hili ni jambo zuri, lakini sio la msingi hili. La msingi kabisa ni ile amani ya nafsi, amani ya mtu binafsi. Mtu binafsi anapokuwa na amani, jamii itakuwa na amani. Mtu binafsi anapokosa amani, jamii haitokuwa na amani. Kwa hivyo kuna amani za aina mbili, amani ya mtu binafsi na amani ya jamii. Ile amani ya mtu binafsi ndiyo sosi, ndiyo chanzo cha amani ya jamii. Ile hali ya mtu binafsi kutokuwa na amani ndiyo chanzo cha jamii kutokuwa na amani. Kwa hivyo tunapotaka kupigania amani katika jamii, kwanza tupiganie amani ya mtu binafsi. Na tukizungumzia amani ya mtu binafsi ni ule utulivu wa nafsi. Kwa lugha ya kifasihi ni kule kutokuwa na mgogoro katika nafsi yako. Nafsi kuwa imetulia, ina upendo kwa watu wengine, inawakubali watu wengine, ina huruma kwa watu wengine, imeridhika na kile kichache inachokipata, imekinai. Nafsi hii ndiyo inayoweza kujenga amani katika jamii. Kwa hivyo tukikimbilia kuijenga amani katika jamii, tukaacha amani katika vifua vya watu, katika nafsi za watu, hatutoipata amani ya jamii. Hivi ndivyo Uislamu unavyotufunza tuanze kutatua tatizo katika shina lake. Ulimwengu wa sasa hivi unaitafuta amani kwenye jamii badala ya kuitafuta kwa mtu binafsi katika kifua chake. Panapokuwa na dhulma katika jamii kiasi kwamba kuna matabaka, kuna watu ambao wanahisi wao ni watukufu zaidi kuliko wengine, kuna watu wanaoamini wao ni tabaka la kwanza, wengine ni tabaka la pili, kwa sababu ya uwezo wao wa kiuchumi, kwa sababu ya rangi zao, kwa sababu ya makabila yao, kwa sababu ya nafasi zao za kijamii, kwa sababu ya dini zao, ili mradi kutengeneza matabaka katika jamii. Lile tabaka lililowekwa chini kwa sababu ya rangi zao, kama tulivyoona katika nchi kama vile South Africa, halitoweza kujenga amani. Linahisi katika nafsi, kisaikolojia, linahisi kwamba limetezwa, limenyongeshwa, halina nafasi. Wanahisi unyonge katika nafsi zao, lazima wa react, na wanaporeact ndipo panapotokea vurugu na kutokuwepo kwa amani katika jamii. Lakini binadamu anapohisi na mwenzake ni sawa, wanashirikiana ule binadamu, wote ni binadamu, wakaheshimiana, nafsi ya binadamu inakuwa tulivu. Binadamu mwenye uwezo wa kiuchumi anapomjali yule ambaye ana uwezo mdogo, ana uchumi mdogo, akatizama haki zake, akamlinda katika haki zake, akamheshimu, mtu yule hupata utulivu katika nafsi na hatimaye huijenga amani katika jamii. Kwa hivyo utaona kwamba binadamu anapojengeka katika nafsi yake, akawa na utulivu na upendo, basi anaweza kuijenga amani katika jamii. Binadamu anapokuwa si muovu, hafanyi maasi, hafanyi madhambi, anajitahidi kuepuka machafu katika jamii. Ulevi umechangia kiasi gani kuvunja amani katika jamii? Uzinifu umechangia kiasi gani kuvunja amani katika jamii? Ulevi kwa maana zote za ulevi, madawa kulevya, mirungi na mfano wake. Uzinifu umesababisha kutokuwepo kwa amani katika jamii. Lakini mtu anakuwaje mlevi, anakuwaje mzinifu, anakuwaje na tabia hizo? Binadamu anakuwa na tabia hizo nafsi yake inapokuwa nchafu, imechafuka, hana malezi mazuri katika nafsi yake. Anapoamua, tatizo ni pale anapokuwa na nafsi inayomvuta kufanya vitu vile, kulewa na mfano wake. Kwa hivyo kuitengeneza nafsi ya binadamu, qad aflaha man zakkaha, kuitakasa ile nafsi, kuilea nafsi, binadamu akawa na maadili mema, akawa na utu, akawa na huruma, akawa na upole, pale tutakuwa tayari tumetengeneza amani katika jamii. Mtu anayekwenda vitani kupigana na mwenzake, kumuua mwenzake, anamuua katika nafsi yake kabla hajamuua katika medani ya vita. Ile nafsi yake inakuwa tayari imejaa chuki na hasira na inakosa utu. Kisha baadaye anaamua kutekeleza kivitendo yale ambayo tayari ameshaamua katika nafsi. Kwa hivyo tukimuwahi katika nafsi yake, tukarekebisha nafsi, ikawa na mtazamo mzuri kwa binadamu wenzake, hatopiga hatua kwenda mbele kutekeleza yale ambayo nafsi ishaamua. Kwa hivyo vita na mauaji yanaanza kwenye nafsi, kwa sababu nafsi ndiyo inaamua. Kinachofanyika nje ya nafsi ni utekelezaji wa yale ambayo yameshaamuliwa kwenye nafsi. Kwa lugha nyingine ni kwamba uvunjifu wa amani katika jamii yoyote ile huanza katika nafsi. Mtu huvunja amani ya nafsi yake kwanza na wenzake, huamua maamuzi katika nafsi yake machafu. Tunachokiona nje ni utekelezaji wa maamuzi ambayo tayari kisha yaamua katika nafsi. Sasa Uislamu unaanza kwanza kumtibu binadamu nafsi yake na kumfanya binadamu yule awe mtulivu katika nafsi yake, awe na sakina katika nafsi yake, awe na nafsun mutmainna, nafsi tulivu, kwa kuwapenda wenzake, kuwa na huruma na wenzake. Baada ya hapo hatutoka nje kufanya lolote lile ambalo ni kinyume na utu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kwa hivyo tabia ya mtume, yuallimuhum alkitaba, yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Maana yuzakkihim, anawatakasa, anazitengeneza zile nafsi zao ziwe safi, wawe na utu, wasiwe na unyama. Hapa ndipo ambapo tutaelewa nafasi za viongozi wa kidini katika jamii. Ni viongozi wa kiroho, ni viongozi wa nafsi. Hawa ndio wanaweza kumtengeneza binadamu awe binadamu. Hawa ndio wanahitajia sapoti kwa vyombo vingine ili wasaidie kuijenga jamii. Na haitarajiwi kuwaona watu hao wakiwa ndio viongozi wa kubomoa jamii. Watakuwa wanakwenda kinyume na dini. Hasa hii ni amani ya upande mmoja, tumesema ni amani ya nafsi. Amani ya pili ni amani ya jamii. Haya ni matokeo ya amani ya kwanza, na haya tunayaona katika Uislamu.
Tumesema Uislamu umeitwa Uislamu, dini ya Uislamu ni dini ya amani, ndiyo maana yake. Na utaona kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe mbali na kuuita Uislamu kuwa ni Uislamu, Assalamu, Alislamu, yeye mwenyewe akajipa jina katika majina yake ni Assalamu. Kwa hivyo moja katika majina ya Mwenyezi Mungu ni amani, jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yasduru minhu al-aman wassalama, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio chanzo cha amani, kinachotoka kwake ni amani tu. Kwa hivyo anaitwa ni amani. Na ndio utaona kwamba salamu za Waislamu popote pale wanapokuwa duniani ni kuwaambia wenzao, kila wanapokutana na wenzao kuwaambia assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Hii maana yake ni kutangaza amani kila unapokutana na mwenzako, assalamu alaikum, assalamu alaikum, yani amani iwe juu yako. Kwa hivyo huku ni kutangaza amani, kila unapokwenda unatangaza amani, kila unayekutana naye unatangaza amani, salamu yako ni kutangaza amani. Kwa hivyo ni kuwaambia walimwengu, jamani, sisi ni watu wa amani, dini yetu ni amani, Mungu wetu anaitwa amani, na tunapokutana tunatangaza amani. Na Qur'ani inatufundisha kwamba panapokuwepo na watu ambao ni wapuuzi, wajinga, wenye kukera binadamu wenzao, wenye kutukana binadamu wenzao, basi Muislamu halisi ni yule ambaye Qur'ani inasema wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wapumbavu, wajinga, wenye kupenda vurugu, wanapowatukana na kuwakera wao husema amani. Sisi ni watu wa amani, sitaki vurugu, mimi ni mtu wa amani. Kwa hivyo kama wewe ni dereva unapita barabarani ukakutana na mwenzako ukamkosea au akakukosea, Muislamu hawi na haraka ya kumtukana mwenzake, bali huwa ni mwepesi kumuomba radhi, na pale anapokuwa ametukanwa yeye, amekosewa adabu yeye, vile vile huwa harudishi mashambulizi kwa matusi, bali hutangaza amani. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na utakapokuwa na tabia hiyo, amani itaenea kwa binadamu wote, hata yule ambaye ni adui yako, aliyekuudhi, alokutia kero, aliyokosea adabu, akikuona katika hali kama ile, yeye mwenyewe huona haya, hutulia, na kama ana busara sana atakuomba radhi. Jamii itajengwa katika hali ya amani, adui na rafiki wote wataishi vizuri. Adui ataona hakuna pa kufanya uadui, atalazimika awe ni mtu wa amani vile vile. Mtume sallallahu alaihi wa alihi alifanya sulhu, mikataba ya amani na watu ambao si Waislamu. Historia ya Kiislamu inatunukulia sulhu nyingi, mikataba mingi ya amani, kama vile sulhul Hudaybiyah, sulhu aliyoifanya Mtume baina yake na makafiri wa Kikureishi, mushrikuna wa Kikureishi. Na Mtume alikuwa na nafasi ya kuingia mji wao wa Maka, lakini hakuingia kimabavu. Akaamua kufanya amani, mkataba wa amani na wao, wakaandikishana. Na hata walipoweka masharti magumu yakiwemo kukataa mkataba ule kuandika jina Mtume Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Mtume alikubali tu ili amani iweze kupatikana. Lakini vile vile alifanya mikataba mingi ya amani na Mayahudi. Mayahudi waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina, Yathrib, kwa wakati ule, walifanya uadui sana dhidi ya Mtume, na Qur'ani na aya nyingi sana inaelezea kuhusu hilo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi alifanya mikataba ya amani na Mayahudi. Vile vile Mtume aliwakuta Waarabu wenyewe wa mji wa Yathrib, wa Madinatul Munawwara, ni watu wenye kupambana, wakipigana vita, hakuna amani. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuokoeni kutokana na hali mbaya ya kupambana na kupigana vita kwa miaka mingi, tena vita vya kipuuzi ambavyo havina sababu. Fa ankadhakum minha, akakuokoeni na moto ule Na janga lile na hali ile mlokuwa nayo. Akatengeneza kitu kilichoitwa muakhati, undugu baina ya Ausi na Khazraj, baina ya Muhajirina na Ansari, kujenga udugu, udugu wa kidini, udugu wa kibinadamu baina yao. Vile vile tukiutizama Uislamu, Bwana Mtume mwenyewe anasema almuslimu, muislamu wa kweli, man salima almuslimuna min yadihi wa lisani. Uislamu halisi na muislamu wa kweli ni yule ambaye waislamu wenzake watasalimika na shari ya mkono wake na shari ya mdomo wake. Kwa hivyo hata wadhuru watu kwa mkono wake, lakini vile vile hata utumie ulimi wake kuwadhuru binadamu wenzake, kuwajeruhi binadamu wenzake. Kwa sababu kuna mambo ambayo ni bora mtu akudhuru mwili wako, atumie mkono kukupiga kuliko akupige kwa ulimi. Na ndugu zangu, ukitizama historia ya mapambano na uvunjifu wa amani katika jamii, ina mchango mkubwa sana wa ndimi za watu, midomo ya watu, maneno ya watu, kuwasema wengine vibaya, kuwajeruhi wengine, kuwakebehi wengine, kuwadhalilisha wengine, kutumia ulimi. Ulimi ni silaha mbaya sana. Ni silaha nzuri lao ikitumika vizuri, na ni silaha mbaya lao ikitumika vibaya. Na ndio maana utaona katika Uislamu tunajifunza sana namna ya kutumia ndimi zetu na namna ya kuhifadhi ndimi zetu, kwa sababu ulimi unaweza ukawa ni chanzo cha kuleta amani au chanzo cha kuleta vurugu katika jamii. Kwa hivyo Uislamu si kama unavyofahamika katika dunia na ulimwengu, namna ulivyochafuliwa na kuitwa kwamba ni dini inayotangaza uadui dhidi ya jamii nyingine, bali jina la Uislamu lenyewe ni dini ya amani, na jina la Mwenyezi Mungu mwenyewe ni amani. Salamu ya Waislamu ni kutangaza amani, na amani hii si baina ya Waislamu tu, bali baina ya binadamu wote, bila kuzingatia tofauti zao za kiitikadi, za rangi, za kiuchumi. Bali Uislamu haukubaliani na matabaka katika jamii ambayo hayazingatii ule undugu wa kibinadamu baina ya wanajamii. Leo katika darsa yetu tutaishia hapa kwa matarajio ya kukutana siku na wakati kama huu insha Allah. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillah.